Jinsi ya kutengeza Ankara, yani invoice. Kwenye dashibodi, chagua nambari 7. Kisha, chagua Ankara, yani invoice. Kisha, jaza jina la mteja unayemtumia hati hii ya mauzo. Kisha, jaza nambari ya simu yake. Kisha, jaza barua pepe ambayo itatumika kumtumia mteja wako faili unayoitengeza. Baada ya kujaza maelezo yote, utapokea orodha ya bidhaa na huduma zote ulizoongeza kwenye la jedwali la mzunguko wa fedha yako. Ili kujifunza jinsi ya kuongeza bidhaa au huduma, tazama video inayokueleza jinsi ya kuongeza bidhaa na huduma. Kwanza, chagua kitambulisho cha bidhaa au huduma ambazo ungependa kuingiza kwenye Ankara. Kwangu mimi, nitachagua kitambulisho 10 kuongeza bidhaa ya siagi karanga. Halafu, ingiza kiasi. Kwangu mimi, nitaweka 2. Kisha, chagua kati ya bei ya kitengo au bei ya jumla. Bei ya kitengo, yani unit price, ni bei ya kitengo kimoja cha bidhaa au huduma ulioongeza. Bei ya jumla, yani total price, ni bei kamili ya bidhaa au huduma zote ulizoongeza. Nitatumia bei ya kitengo kwa ajili ya maonyesho, kisha niweke bei ambayo ni 270. Hii 270 itazidishwa na bei ya bidhaa nilizoongeza hapo awali. Kisha utaulizwa ikiwa unataka kumaliza au kuongeza bidhaa zaidi au kugairi. Kama ungependa kuongeza bidhaa zaidi, chagua nambari 2. Kama ungependa kugairi, chagua nambari 3. Kama ungependa kumaliza, chagua nambari 1. Kwangu mimi, nitachagua kumaliza. Utapata ujumbe kwamba Ankara yako imetumwa. Kama ungependa kurudi nyuma, weka 99. Ama unaweza kuweka 00 ili kuondoka kwenye mfumo wa DigiKua kwa wakati huo.